Hukumu hii na hali ya uchaguzi Kenya imeleta somo gani katika nchi hususan hizi za Afrika Mashariki?
Ama kwa hakika ni somo kwa sababu wenzetu na hususan Kenya wenyewe, maanake kuna masomo mawili. Kuna somo ndani ya Kenya wenyewe, lakini kuna somo nje ya mipaka ya Kenya kwa maana ya mataifa ya Afrika Mashariki, lakini zaidi kwa Afrika yetu kwa sababu kumekuwepo na changamoto kadha wa kadha, hasa katika matukio ya baada ya chaguzi kuu na yale yanayofuata baada ya matokeo kutangazwa. Kwa Wakenya kule walikotoka na hapa walipo leo, kwa kweli imeonekana kwamba kuna hatua kubwa sana wamepiga, kwa sababu ukiangalia chaguzi zilizopita, chaguzi mbili zilizopita zilikumbwa na misukosuko mikubwa na wa nyuma yake zaidi ule wa 2007 mpaka ulipelekea mauaji ya watu kadhaa na hata kufikia kupelekwa kesi katika mahakama ya uhalifu wa vita ya ICC. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba uchaguzi uliofuata baada ya ule ambao ulisababisha mauaji, kuna maboresho makubwa sana yalifanyika na kukumbana na changamoto ambazo zilisababisha kupelekwa mahakamani kama hivi na ukatenguliwa, jambo ambalo pengine watu walidhani kwamba ingeweza kuirejesha Kenya kule ilikokuwepo miaka karibu 10 iliyopita. Lakini bahati nzuri 2017 waliweza kupitia katika hatua kama hizo na wakafanikiwa, japo uchaguzi ulitenguliwa na ukarudiwa, lakini walishiriki na wakaukamilisha vizuri. Kwa hiyo unaona uchaguzi wa safari hii unakuja katika mazingira ambayo ni bora zaidi ya hayo mawili yaliyopita. Kwa hiyo unaona kwamba Wakenya tangu awali, wakati wa kuteua wagombea, wakati wa kampeni na wakati wa kupiga kura, wakati wa kuhesabu na kutangaza matokeo kwenye vituo, kufanya majumuisho na hata matokeo ya mwisho, kwa kweli hali ni ya utulivu sana, na wananchi wengi wameonyesha kiwango cha juu sana cha ustahimilivu katika masuala ya kidemokrasia. Na hivi ndivyo ambavyo sio tu Wakenya wenyewe wanapaswa kujifunza, lakini pia hata nje ya mipaka ya Kenya katika mataifa kadha wa kadha barani Afrika wanapaswa kujifunza kwamba hivi ndivyo ambavyo mambo yanapaswa kuwa. Mnachaguana wenyewe kwa utulivu, lakini mwisho wa siku mnaangalia maslahi mapana zaidi ya nchi yenu kwa kuwa na utulivu na kudumisha amani na mshikamano.
Kwa hili tunaiweka Kenya kwenye kapu la taifa lenye ukomavu wa kidemokrasia pengine na hali ya uvumilivu, eh?
Ama kwa hakika kuna viashiria vingi ambavyo vinawafanya waelekee huko. Ingawa hatuwezi kusema moja kwa moja kwamba tayari wameshafikia kiwango hicho, lakini walau kuna viashiria ambavyo vinawafanya waelekee huko.
Licha kukubaliana na matokeo ya hukumu ya leo, lakini upande wa Raila Odinga wapo ambao hususan mawakili wakisema hukumu hii imekaa kiitikadi zaidi licha na si kisheria zaidi. Hii itakuwa na maana gani sasa hapo?
Kimsingi kwa kuwa tayari hukumu imeshatoka na ukiangalia hoja tangu wakati walalamikaji wakiwasilisha hoja zao, majaji walikuwa na nafasi ya kuwauliza baadhi ya masuala kutokana na hoja ambazo walikuwa wameziweka mezani. Unaweza ukaona kwamba kwa watu ambao walikuwa wanafuatilia karibu hii kesi walianza kuhisi kwamba ni nini kitakuja kutokea kutokana na kwamba aina ya ushahidi ambao ulikuwa unawasilishwa na walalamikaji kiukweli na yale maswali ya awali tu ambayo majaji walikuwa wanauliza ilianza kuweka ashirio kwamba pengine hapakuwa na ushahidi madhubuti wa kuweza kuishawishi mahakama pasina shaka kuweza kukubaliana na hoja zao. Kwa hivyo hata wakati ikisomwa muktasari wa hukumu hii leo, unaweza ukaona kwamba katika zile hoja zote 9 ambazo ziliwasilishwa na upande wa walalamikaji, namna ambavyo jaji alivyozungumza kwamba ile kamati ya majaji takriban 7 ambao wamehusika na shauri hili walivyokuwa wakichambua hoja moja baada ya nyingine, imedhihirisha kabisa kwamba kwa kiwango kikubwa majaji wamejikita zaidi katika matakwa ya sheria na katiba ya Kenya inavyotaka, na ndio maana wamefikia uamuzi waliofikia.
Kwa hiki ambacho kimetokea, kwa ishara hii, kesho unaiona Kenya ya wapi?
Kenya naona kwamba inarudi katika kuwa taifa sasa ambalo limemaliza uchaguzi na sasa linaanza harakati za kujijenga. Na hata wananchi nimekuwa nikifuatilia maoni mbalimbali baada ya matukio haya, pamoja na kwamba kulikuwa kuna kambi mbili ambazo zilikuwa zinavutana sana. Ukiangalia hata wagombea hawa baina ya rais mteule pamoja na mshindani wake walipishana kwa idadi ndogo sana ya kura, pengine chini ya 100,000. Sasa kwa msingi huo unaweza ukaona kwamba pamoja na kwamba kulikuwa kuna makundi tunaweza tukasema makubwa mawili hasimu, lakini baada ya uamuzi huu kutolewa, wananchi wengi wa Kenya wameanza kuchukua mkondo wa kwamba sasa turudi tuanze kufanya kazi ya kulijenga taifa letu. Na kiukweli hiyo inadhihirisha wazi kwamba sasa Kenya itarudi katika mstari wake kama taifa na itaanza kufanya shughuli mbalimbali za kuhakikisha kwamba wanasukuma mbele gurudumu.
Gurudumu la maendeleo ya taifa lao.
Kwa kumalizia hapa, wakati akitangaza matokeo pale tume ya uchaguzi, Odinga hakuonekana. Je, kwenye Septemba 13 kwenye kuapisha unafikiri pengine atakuwepo eh?
Ningependa binafsi awepo kwa sababu ni mwanasiasa mkongwe na kiukweli katika maisha yake ya kisiasa ametoa mchango mkubwa, kwa sababu hata kukubali kushindwa mara tano mfululizo na pasina pamoja na changamoto zote ambazo zilikuwa zinajitokeza na bado ameendelea kubakia katika siasa mpaka hivi sasa. Kiukweli alitakiwa awepo katika shughuli kama ile ili kuweza kuhakikisha kwamba anajenga ile imani na kutoa somo kwa wale ambao wanamuita kwa Kiingereza role model wao, kwamba ni mtu ambaye sasa wao wanaweza wakamtizama kama kioo na wakafanya yale aliyokuwa akiyafanya. Kwa hiyo ni vema akahudhuria tukio kama hili. Kama ingekuwa labda naruhusiwa kumshawishi, basi ningemshawishi afanye hivyo kwa maslahi mapana ya maendeleo ya siasa za Kenya.
Songa, tukushukuru sana.
Asante.